Watu wengi hawajui mtu wa Mungu au Mungu anaposema kwa neno la unabii. Kwa mfano, mtu anaposema kwamba mwaka huu ni mwaka wa mavuno, au mtu anaposema kwamba mwaka huu Mungu atakutumia, au mtu anaposema mwaka huu Mungu atakuinua, au mtumishi wa Mungu anaposema neno la kinabii, prophetic message, kwamba fanya hivi na hivi na hivi utafanikiwa, au mtu anapotabiri, anatoa unabii. Kutoa unabii peke yake tu hakuwezi kukufanya upasue, mpaka ujue ufanye nini ili unabii ule utimie. Kwa sababu Mungu alivyoumba ana sehemu yake na sehemu ya binadamu. Ndiyo maana ya agano, mkataba, an agreement. There's always your portion and there's always God's portion. If you want to experience the blessings of God, you have to know your portion, and because God is always faithful on his portion. The problem always comes on our portion, that because of what we are and what we are influenced of, we fail to fulfill our duties on our portion. But on his portion, God is always faithful. Sehemu yake na sehemu ya Mungu. Kwa hiyo mtu wa Mungu kwa mfano anaposema hivi, mwaka huu ni mwaka wa mavuno, sio kwamba ametunga slogan ya mwaka. Kuna mambo matatu yanayotokea unabii unapotamkwa. Unapokumbuka vizuri tulisoma Paulo anamwambia Timotheo, na kuagiza mbele ya watu wengi kwamba ukiyakumbuka maneno ya unabii yaliyonenwa kwa habari yako uvipige vita vizuri. Anasema kwamba utakapokumbuka ule unabii uliozungumzwa kwa ajili yako, basi omba sana. So mara nyingi unabii unapokaribia kutimia, shetani huwa anaingia katikati pale. Lakini sasa nataka nikuonyeshe vizuri ni kitu gani kinatokea mpaka mtumishi wa Mungu au Mungu anasema nitakuinua. Kwanza, mtumishi wa Mungu ana neno la mamlaka kwenye kinywa chake. Anaweza kutamka jambo ambalo halipo, anapolisema linakuwepo kwa sababu ya kinywa chake. Hiyo tunasema divine enforcement, yani ni enforcement ya Mungu, kwamba jambo hilo halipo kabisa, halipo popote pale, halipo kwa shetani, halipo popote, haliishi. Na kwa sababu mtumishi wa Mungu ni muumbaji mwenza na Mungu, co-creator with God, anapotamka jambo ana enforce, anaumba. Akasema anatamka wewe kuanzia leo wakuu wa nchi ya Tanzania watakapotajwa miaka 10 ijayo, jina lako liwemo. Akitamka hiyo, sio kwamba ameambiwa na Mungu, ameamua kufanya enforcement, creation. Kwa hiyo anaumba jambo ambalo halipo, analileta liwepo kwa sababu ya neno la kinywa chake. Biblia inasema Mungu anayangalia maneno ya watumishi wake ili ayatimize. Kwa hiyo hiyo ni namna ya kwanza ambayo, na ndio maana ni vizuri kujifunza kuwatamkia watu wengine mambo mazuri, kwa sababu unapotamka jambo, hasa inapotamkwa na mtu aliyepakwa mafuta. Mtu aliyepakwa mafuta akitamka jambo, pako mpata aliyepakwa mafuta zaidi ya hayo kulitangua lile lililotamkwa. Narudia tena, mtu wa Mungu aliyepakwa mafuta kwenye level ya juu akikutamkia jambo, huwezi kulitangua hata kama useme kwamba naligeuza naligeuza, mpaka apatikana aliyepakwa mafuta ya juu kuliko hayo alibatilishe lile lililotamkwa na mwingine. Nikupe mfano. Kwa mfano, let me give you an example. Wakati wana wa Israeli wanaingia katika nchi ya Misri, wanaingia katika nchi ya ahadi. Unakumbuka story hiyo? Walipovuka mto Jordan, kulikuwa na mji mbele unaitwa Yeriko. Hebu sema Yeriko. Nataka nisikie mtu Yeriko. Pamoja na kwamba unaongelea tumboni, lakini sema Yeriko. Mimi naongelea tumboni na bado nahubiri. Unasikia sauti inatokea tumboni na ndio nzuri zaidi. Kwa hiyo wakaona mji wa Yeriko. Ule mji wa Yeriko ulikuwa mji complicated. Pale njiani wamepiga mfalme Ogu wa Bashan, wamepiga mfalme Sihoni wa Amori, wamepiga wafalme watano wazito ambao mpaka Daudi kwenye Zaburi yake baada ya miaka 400 baadaye anaanza kuimba kwamba Mungu fadhili zake za milele, aliwapiga wafalme, mfalme Ogu wa Bashani, mpaka wanaimbwa na Daudi, walikuwa ni majitu, lakini Joshua na Musa wamewafagilia mbali. Wakafika kwenye ukuta wa Yeriko. Wakafika mahala ambapo adui amejizungushia fence ya kulinda, kwamba Wana wa Israeli nyie hamna kifaru. Yaani ukuta umejengwa, wanasema wataalamu wa theology kwamba chariots, yaani magari manne juu ya ukuta yanaweza kuendesha kama barabara. Unene wa ukuta wa mawe umepanda mpaka juu. Imezungushwa Dar es Salaam nzima. Na nyie mnakuja mtabomoaje ukuta ule? Hamna vifaa, hamna nini. Hata kama ukipiga mishale, mshale haufiki kule juu. Na ndio maana Mungu aliuangusha ukuta mwenyewe, kwa sababu hakuna mtu ambaye angeweza kuangusha ukuta. What you cannot do, God will do, and what you can do, God cannot do. I hear somebody shouting and saying amen. Yale mambo ambayo huwezi kufanya Mungu hufanya, na yale ambayo unaweza kufanya Mungu hawezi kufanya. Kwa mfano, Mungu hajatembea kwa niaba yako kuleta kanisani, umetembea mwenyewe. Mungu hajakuketisha kwenye kiti, umekaa mwenyewe. Mungu hajakuvisha nguo asubuhi, umevaa mwenyewe. Mungu hajakuvisha socks, umevaa mwenyewe. Mambo ambayo huwezi kufanya unaweza kufanya, Mungu hawezi kufanya. Mungu ni panapofika mambo hayawezekani ndio Mungu unamuita sasa. Sasa watu wengine wanafika hayawezekani, unataka kufanya wewe mwenyewe. Yanayowezekana unafanya mwenyewe. Vaa tai mwenyewe, oga. Nani ameogeshwa na Mungu asubuhi? Nani ameogeshwa na Roho Mtakatifu? Nani amepakwa mafuta na Roho Mtakatifu leo asubuhi? Nani amefungwa tai? Nani wigi uliowekewa Roho Mtakatifu niwekee wigi, umeweka mwenyewe kwa sababu unaweza. Mungu ni Mungu wa yasiyowezekana. Mahala ambapo hekima ya binadamu inaishia ndipo mwanzo wa nguvu za Mungu zinaanzia. Nataka nisikie mtu anasema amina, amina. Where human wisdom ends and that is where God's knowledge begins. Pale ambapo hekima ya binadamu inaishia kwamba nimechanganyikiwa sasa, sina cha kufanya, ndipo unapomkimbilia Mungu. Walipofika kwenye ukuta wa Yeriko, sasa ukuta umezungushwa. Lakini kabla hawajafika pale, Biblia inasema kwamba Yeriko ilikuwa imefungwa kabisa. Hakuna mtu wa kutoka, hakuna mtu wa kuingia. Wale mabwana wameamua kwamba hatupigani na hawa watu, tujifungie ndani. Tumesikia wamegawa bahari ya Shamu, sawa. Tumesikia Mungu wao ameleta chakula jangwani, sawa. Tumesikia wamesafiri kwa muda wa miaka 40, hawaishiwi nguo wala viatu, sawa. Lakini tunafunga ukuta, tunafunga, hakuna wa kutoka, hakuna wa kuingia. Nataka nikwambie, wacha wafunge. Kama ndani ya ukuta kuna jambo lako, Mungu atalitoa kwa jina la Yesu. Ninaona kinapatikana hata ndani ya ukuta uliofungwa kwa jina la Yesu. What is meant for you, it will come to you. No matter whether they close the door, they don't close the door. Kilicholengwa kwa ajili yako, hata kama kiko ndani ya fence, fence itakitoa kwa jina la Yesu. Mtu aseme amen, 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 amen. Shout and say amen. Kila kutoa kuliko kwema hutoka kwa Baba wa mianga, ambaye kwake hakuna kivuli cha kubadilika wala kugeuka geuka. Maana yake every good gift comes from the Father of lights. To him there is no shadow of variation. Kwamba Mungu akitoa hageuki geuki. Kule kutoa kuliko kwema kunatoka kwa Mungu. Akikupa hakunyang'anyi tena kesho. Akikupa amekupa. Na ndio maana maandiko yanasema nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Hekima, utajiri na hekima viko kwangu, naam, na mali idumuyo. Kuna mali inayodumu na kuna mali isiyodumu. Kinachotoka kwa Bwana ukipewa kinadumu hata milele. Sasa Mungu akamwambia wana wa Israeli, okay, zungukeni hii ngome tu, na kuonyesha ambavyo kwamba mambo mengine there are some prophetic messages enforced by the anointed man of God. It is the anointing that enforces things to come to one's life. Ni ile neema ambayo imewekwa kwenye maisha ya mtu, ukitamka inakuwa. Na watu wengine hawajui kwamba unapokuwa mahali unaonekana una nguvu, kumbe umebebwa na ile neema ile. Kuna neema inakuwa imefanya nini? Imekubeba. Kuna neema imefanya nini? Imekubeba. Kuna neema imefanya nini? Imekubeba. Ukikaa kwenye boti mpaka Zanzibar usijidai unajua kuogelea. Kuna boti ilikuwa imekubeba. Kama unajua, anzia hapo Magogoni pale uanze kwenda Zanzibar. Hautaweza. Sasa Mungu akamwambia, bwana, hii kitu hamtaiweza ngome hii. Akamwambia basi izungukeni. Wakaizunguka, wakaizunguka kama unavyojua, wakaizunguka, wakaizunguka, wakaizunguka. Walipoizunguka mara saba, siku ya kwanza wakaenda nyumbani, ya pili wakaenda nyumbani, ile ya mwisho wakazunguka mara saba, afu wakapiga kelele. Walipopiga kelele, ngome ikaanguka chini pa. Ilipoanguka chini ile ngome, ukuta ukadondoka chini pa. Joshua sasa akasimama akasema, kwa staili ya ukuta huu kama utakuja ujengwe tena, bila Mungu huwezi kubomoa. Joshua akapanda juu akawaambia watu, akawaketisha watu wote wa Yeriko waliowateka nyara.
Sio tu Wayahudi, maana ndani ya Yeriko kulikuwa na kina Rahabu na wengine. Akasema hivi, alaaniwe mbele za Bwana mtu yeyote atakayesimama na kujenga Yeriko upya. Akianza kujenga tu afiwe na mwanaye wa kwanza, akiweka misingi yake afiwe na watoto wake. Akatamka kifo juu ya Yeriko. Watu wote wakasema amen. Sasa laana imetamkwa na Joshua. Utakuja kuona baadaye, baada ya miaka 400 baadaye, sasa Elisha anakwenda Yeriko. Same place. Elisha alipofika Yeriko, wakamwambia, mtumishi wa Mungu, kama unavyoona mahali hapa, mji huu ni mzuri, tatizo lake maji yake yanaleta kifo. Pale pale ambapo laana ilitamkwa na Joshua miaka mingi ikaingia kwenye ardhi. Laana hii ikapenya mpaka ndani ya ardhi, ikapenya mpaka ndani ya mazao. Anatakiwa, alitamka Joshua baba wa wana wa Israeli, inabidi baba mwingine Elisha naye atamke kuibatilisha hiyo laana. Imekaa mpaka kwenye udongo, imekaa mpaka kwenye maji. Wakamwambia, lakini maji ya mji huu yanazaa mapoza kifo. Maana yake nini? Wanasema ng'ombe wakinywa maji wanazaa, hawazai watoto. Maji yakimwagiliwa mashamba yanapukutisha mapo. Akasema Elisha, nionyesheni chanzo cha maji. Akaenda mpaka kwenye chanzo cha maji, akasema kuanzia leo hakutakuwa kufa wala kuzaa mapoza. Biblia inasema maji yakaponywa tangu saa hiyo. Neno la Joshua lilitamka, laana ikaingia. Hapo katikati hakuna aliyeweza kutamka tena, mpaka alipopatikana mwingine ambaye ametiwa mafuta na yeye akatamka kuitangua hiyo laana. Inawezekana ulitoka mahali fulani watu walikutamkia maneno, na mimi nasimama kwenye uwanja wa nguvu za Mungu na yatangua yale yaliyotamkwa, na yatangua yaliyotamkwa, ama na mchungaji asiyefaa mahali, ama yametamkwa na mganga wa kienyeji, ama yametamkwa na msoma ramli, nami nayatangua kwa jina la Yesu. Hautakufa wewe, utaishi wewe, utatajirika wewe, utavuna wewe. Ninayatangua kama ambavyo Joshua aliyatamka yakakaa ndani ya udongo na Elisha akayatangua. Na mimi nasema kama Elisha juu ya yaliyotamkwa kwako, na yatangua maneno ya kiburi, ya laana, ya magonjwa, ya kifo yaliyotamkwa juu yako. Hebu sema tangua, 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 tangua kwa jina la Yesu. Kwa hiyo namna ya kwanza ambayo mambo yanatokea ni mtu wa Mungu anatamka, ana enforce. Biblia inasema na haikanushiki, mdogo hubarikiwa na mkubwa. Hebu sema haikanushiki, mdogo hubarikiwa na mkubwa. Rudia tena, wala haikanushiki, mdogo hubarikiwa na mkubwa. Hebu tuangalie kwenye kitabu cha Waebrania. Waebrania alikuwa anajaribu kuelezea jinsi ambavyo huwezi kukanusha kwamba mdogo hubarikiwa na mkubwa. Hapa kuna jambo kubwa sana ambalo tumelizoea sana, ambalo nimekuwa nikilisaisha mara nyingi, lakini nataka nilisaishe tena. Waebrania sura ya 7 na mstari wa 7. Waebrania sura ya 7 mstari wa 7. Ukisahau kumbuka tu 7:7 Waebrania. Inasema hivi, Waebrania 7:7 inasema wala haikanushiki kabisa kwamba mdogo hubarikiwa na mkubwa. Rudia tena, hebu sema wala haikanushiki kabisa kwamba mdogo hubarikiwa na mkubwa. Rudia tena, wala haikanushiki. Yaani hili jambo huwezi kulikanusha kwamba mdogo hubarikiwa na mkubwa. The lesser is blessed by the greater. Mtu mwenye mamlaka ya rohoni kanisani ndiye anaweza kukwambia Mungu akubariki na baraka hiyo ikaingia kwako. Mtu asiye na mamlaka akikwambia Mungu akubariki is the best wish. Anafurahisha maini, anafurahisha tu moyo, lakini ile baraka haitembei, haipenyi, kwa sababu mkubwa humbariki mdogo. Ndiyo maana kwenye level ya familia baba ana authority, ana audacity, ana legitimacy ya kuachia familia, ya kuachia baraka kwa familia yake. Kwa hiyo kama baba yenu huwa hawabariki, anawanyima kitu ambacho amepewa na Mungu, uhalali wa baraka.
Baba na mama wana mamlaka ya kutamka na kusema, mwanangu nakubariki katika jina la Yesu. Ninatamka katika wazao wajao kwenye viuno vyako wazaliwe watu wakuu watakaonawili na wafanyabiashara watakaokuja. Sio kwamba baba lazima awe ameona. Ana uwezo wa kuifanya enforcement. Hebu sema enforcement. Ana uwezo wa kulazimisha hewa, kulazimisha anga, kulazimisha maji, kulazimisha wadudu, kulazimisha kila kitu kicomply. Kila kitu kicomply kwa sababu ya mamlaka ya rohoni. Hebu sema kwa jina la Yesu. Natamka baraka juu ya watoto wangu na watakaozaliwa baada yangu. Na ndio maana unamwona Yakobo akasema, wanangu njooni niwaambie mambo yatakayowapata siku za mwisho. Kwa sababu yeye ni baba wa familia, ana authority, ana hati ya nasaba, ana hati ya DNA ya familia hiyo, anajua. Kwa hiyo Joshua alipotamka laana juu ya hiyo, Elisha akaja kutangua. Kwa hiyo mara nyingi unapoona mtu anakuambia Mungu akubariki au Mungu atakutumia, mdogo huwa anabarikiwa na mkubwa. Na ndio maana unapopata an entity of blessing, unapopata a faculty, a legal faculty of blessing, yani kuna idara maalum ya baraka za Mungu ambayo imekuwa authorized na Mungu kwamba ikibariki unabarikiwa, kwa sababu mdogo anabarikiwa na mkubwa. Kumpata mkubwa akubariki. Unaweza kuwakuta watu wengine kwa sababu ya kutokujua, mko mahali kuna mkubwa halafu anasema fulani omba. Umepoteza. Akiwepo mkubwa siku zote ndiye anatakiwa aseme neno la mwisho na kubariki. Unanielewa eh? Aseme neno la mwisho afanya nini? Na kubariki. Akisema mwingine ni batili. Is a wish. Ni kama hivi nakutakia mema, sio kumtakia sio lazima apate. Lakini ukisema nakubariki kwa jina la Yesu, miaka ijayo uendeshe gari ya kushangaza hapa Dar es Salaam, kama sio wewe basi wanao. Umeshamaliza hiyo jambo, imeshamaliza. Na kubariki ujenge nyumba ambayo kila atakayeingia ndani itakuwa uzima kwake. Nakumbuka pastor wangu Baraka alikuwa anajenga nyumba. Nikamwambia ukitaka kuweka msingi uniite mimi. Najua namna ya kuweka msingi. Ukitaka kuweka msingi wa nyumba uniite mimi. Ukienda kwenye nyumba ya Baraka, hata kama akirudi nyuma msingi hawezi kuung'oa. Msingi umewekwa kwa jina la Bwana. Kwenye msingi unasema, Baba Mungu, nasimama kwenye msingi huu. Kuanzia leo kila atakayeingia kwenye nyumba hii na madunguli yake na uchawi wake, awe ndugu, awe baba, awe mama mzazi, awe mama mkwe, au baba mkwe, au kaka, au dada, au jirani, au yeyote, akiingia ndani ya nyumba hii dawa zake zina expire mara moja kwa jina la Yesu. Kwa hiyo hata kama asipozungumza yeye, msingi wa nyumba unazungumza. Ninaamuru msingi wa familia yako uzungumze niaba yako kwa jina la Yesu. Na hii ndiyo maana ya baraka. Hii ndiyo maana ya fakat. Ni fakat, ni entity, ni department ya baraka iliyowekwa na Mungu, kwamba mkubwa ambariki mdogo. Amen. Unaposikia mtu anakuambia Mungu akubariki sana, sio kwamba baraka zinakuja. Anayelijua neno hawezi kusema. Mimi siwezi kwenda kwa Moses Kulola nikamwambia Mungu akubariki. Hapana. Nikifika pale napiga magoti. Kwa sababu najua amehubiri siku nyingi, ana mamlaka kuliko mimi, nasema Mungu akubariki. Na ndio maana mkiwa mahali unaangalia, na anaweza kunibariki hapa, anaweza kunibariki hapa. Kuna mtu hawezi kukubariki kwa sababu hana mamlaka. Kuna mtu akitamka jambo kwa sababu ya level yake ya mafuta alionayo, naweza nikalitangua. Nikasema ametamka lakini alitangua kwa sababu ya level ya mafuta alionayo. Kuna mtu akitamka, nikikwambia hivi, aliyokutamkia hayatakupata kwa sababu ya level nilionayo, hayawezi kukupata. Na mwingine akitamka, na mwingine akitamka, utatafuta mtu wa kulitangua, haiwezekani, kwa sababu limetamkwa kwenye mamlaka ya juu sana ya mtu aliyepakwa mafuta na Mungu juu sana. Hebu sema kwa jina la Yesu, ninatangua. Sasa ukitangua wewe, utangue ya wale ambao uko kwenye level moja nao. Kuna mambo huwezi kuyatangua, huwezi kuyatangua. Hebu sema amen. Nikupe mfano kwa mfano. Nikupe mfano kwa mfano. Yesu anataka kusulubiwa. Alafu akawaambia wanafunzi wake kwamba jamani, mwana wa Adamu atakamatwa, atapigwa, atateswa, ataumizwa na siku ya tatu atafufuka. Petro akaingilia akasema, Bwana, Bwana, juzi ulimponya mama mkwe alikuwa na homa. Unajua Mama mkwe wake Petro alikuwa na homa siku moja. Sasa Petro akamwomba Yesu, Bwana, nataka nikapate ujiko kwa mama mkwe Bwana, kwamba kampuni ninayofanya si ya kawaida. Twende Bwana ukamponye mama mkwe. Anamwomba Yesu. Yesu akasema fine. Wakaenda na Petro mpaka kwa mama mkwe. Mama mkwe anatetemeka hivi. Asema amekuja mkwe wangu. Petro hapa anatembea polepole kwamba uone sasa kampuni ninayofanya kazi, mlikuwa mnanicheka, mlikuwa mnanizomea kwamba nimepotea. Hebu ona nimeingia na Bwana wangu sasa. Ninaomba jambo hili litokee kwa mtu yeyote aliyechekwa. Mungu afanye jambo kwenye familia yako ili wajue Mungu yuko pamoja nawe. Haleluya. Hey, hey, hey. Akaingia pale Petro, mama mkwe wameshachemsha. Sijajua kama walikuwa wanamdai mahali au bado, sijui, lakini wameshachemsha. Akaingia pale Petro. Biblia inasema alipomgusa, akamgusa tu pa, homa ikamwacha. Hajaomba, hajaomba Yesu. Alipomgusa tu pa, homa ikamwacha. Naomba uwaguse mahala fulani, naomba uguse, naomba uguse mahala fulani, yawaache kwa jina la Yesu. Amen. Sasa Petro alipomsikia yule aliyempa ujiko mbele ya mama mkwe anasema atauawa, Petro akajibu kwa mvua na moto, akasema, Bwana sikiliza, hakuna atakayekuua. Mimi niko tayari, kama ni jela, kama ni kifo, niko tayari. Yesu akamwambia, rudi nyuma yangu shetani. Yesu akaongeza tena, anakuambia kwa taarifa yako, kabla jogoo hajawika utanikana mara tatu. Yamekuwa makubwa hayo, mara tatu. Si, angalau ungesema mara moja, mara tatu utanikana. Petro akaendelea kusema, Bwana, hakuna kitu kama hicho. Lakini aliyesema ana mafuta kuliko Petro. Aliyesema ana mafuta kuliko Petro. Petro angesema hakuna, hakuna, huwezi kutangua. Kwa sababu mamlaka iliyotamka ni ile mamlaka iliyowekwa na Mungu kwa ajili ya kuachilia baraka kwa niaba ya Mungu. Yaani mamlaka hiyo ikitamka, ametamka Mungu mwenyewe. Natamka kwa jina la Yesu, kila aliyepo hapa leo 2020 uvune ulichoweka ndani ya bahasha kwa jina la Yesu. Nasema tena, jambo lifanyike, uvune ulichoweka ndani ya bahasha kwa jina la Yesu. Haleluya. Hebu sema navuna, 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 navuna. Na iwe kama ulivyosema kwa jina la Yesu. Let it be as you say in Jesus' holy name. Let it be as you say in the name of Jesus, the Son of the living God. Hallelujah.